Yes, kutoka hapa Manzese live kabisa tuko na MB Dog, lakini pia tuko na brother hapa atajitambulisha anaitwa nani, na kikubwa kabisa ambacho kimeweza kutufeza kufika hapa ni kuhusiana na project mpya MB Dog. By the way, tunaelekea kwenye mwisho wa mwaka 2023, 2024 very soon inakuja. Tupo na yeye na yeye yupo na sisi. Hiyo kali sana mzee wangu.
Umeona?
Hongera sana MB Dog.
Asante sana ndugu yangu.
Long time. By the way, leo umekuja kuintroduce kitu kingine kabisa kipya na imekuwa ni Manzese. Tuanzie hapo. Kwa nini imekuwa Manzese?
Ujue mimi hapa Manzese ni mzawa. Mimi by the way nimetokea Tip Top. Tip Top inajumlisha Manzese. Hii ndio mita yangu nilocheza wanangu kibao. Kuna wana kibao wale, oh, usione hizo ni yani wana ambao tumetoka nao from the scratch mpaka leo, lakini nikaona jambo zuri kama hili siwezi kulifanya mbali na hawa watu. Nikaja kulileta hapa hapa ulingoni ili wajue ndugu yao ni ipo na nahitaji kuwa na wao ili tuende hii safari nataka kuianza hapa tena.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuelezee kuhusiana na tupo na yeye na yeye yupo na sisi.
Ni muhimu wa mama katika maisha yetu kwa sasa na nafasi yake. Yaani tupo na yeye na yeye yupo na sisi 2025 kitu ni cha mama, ndio nilivyosema, kutokana na mambo mengi ambayo nimeona amejaribu kutufanyia, hasa sisi tu kwenye tasnia zetu hizi, watu wanapewa mikopo yani kuna changamoto nyingi, lakini kuna watu wanafanywa hivi, yani mama anajitoa katika kila aina ya sekta kuangalia ataweza vipi, ingawa vitu ni vingi, lakini anavifanya. Nikaona nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitasema, kwa sababu sikutumwa wala sikuagizwa mimi. Alafu mimi sijawahi kufanya wimbo wa siasa wala ya chama, lakini hii ujue imetokea ni kwa sababu kwa niaba, nikaona hapana, siwezi kunyamaza kimya. Ndugu yangu siku moja nilikaa naye wakati ametoka zake nje, kafika tu, nikawa najaribu kuimba tupo na yeye, akamwambia bwana hii nyimbo, na akamwambia bwana hiyo itoe, itoe hiyo tu, kama bwana basi poa. Na ndio maana leo tuko katika ulingo huu katika kuwakilisha ili wajue kwamba 2025 kiti ni cha mama, tupo na yeye na yeye yupo na sisi.
Okay.
Yeah.
Umeonaje mapokeo ya tupo na yeye?
Mapokeo mazuri sana by the way, kwa sababu the way watu unaona wenyewe walivyokuwa wamejaribu kuweka masikio yao ni kwamba tayari wamepokea na wameulizwa wale watatu wakasema bwana ndio hivyo, tupo na yeye na yeye yupo na sisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini kitakuwa ni fadhila au itakuwa ni shukrani kwa upande wa mama.
Okay, sawa. Pengine mtu anaweza akajiuliza, akimuona MB Dog leo kaimba nyimbo ya siasa, anaweza kawa na ile mindset kwamba MB Dog anataka kuingia kwenye siasa nini?
Hapana, mimi sio mwanasiasa, lakini tu nimevutiwa na umahiri wa mama katika ufanisi wake, nikaona kuna sababu ya kulizungumzia hili. Kama MB Dog nikinyamaza nitakuwa sio kweli. Nikaona niliseme ili watu wajue pia na mimi nimesema kuhusiana na mama. Yeah.
Okay. Sawa, brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri kabisa.
Alhamdulillah.
Hongera sana. By the way, tukujue kwa majina unaitwa nani na tuelezee kuhusiana na tupo na yeye yupo na sisi.
Ya, kwa jina naitwa Sefu, ila jina la usanii sijajitambulisha bado. Maana tulikuwa tunafanya kazi utasema maybe 3 years back. Tulikuwa tuna prepare the album ambayo inakuja 2025. Kwa tumefurahia sana kwa mama anavyotendea hapa Tanzania, japokuwa mimi sio hapa, lakini nimesikia kwa ndugu yangu MB ame vitu vingi sana na anataka kupay credit, you understand, kwa mama. Sasa kama ameniambia kwa Sefu na kutaka uje mara moja, maana nataka nikamwambia vipi album imefikia time yake au? Kaniambia nataka nitoe muziki kidogo kwa furaha, yani jinsi ya maana nasikia kwa kuna kampeni zinaanza 2025. Akawa amenialika, nikamwambia okay, I will be there inshallah. Na ndio tukawa tumekuja kulaunch muziki wa yupo na yeye, sisi tupo na you, what do they call it?
Tupo na yeye na yeye yupo na sisi.
Yes, it's always confusing me.
Okay.
Yeah.
Sawa, umesema wewe sio wa hapa, sio?
No, I'm not from here.
Lakini unasikia mazuri ya mama, si ndio?
Mimi nimezaliwa Tanzania, nimezaliwa kijiji kinaitwa Kinyangiri, natoka Singida na nimekulia kule, nimesoma kule. 98 ndio nikawa nimeondoka kutoka nchini Tanzania.
Okay.
Yes.
Sawa. Ulivyosikia mara ya kwanza MB Dog amekuletea idea kwamba bana, mimi na idea ya kufanya nyimbo ya siasa ya kumsifia mama kuhusiana na kile ambacho pia amekifanya kwenye nchi yetu, labda ulihisi ni nini kwa MB Dog?
Mimi Swahili ambi nilichohisi kwa nilifurahia kwa ajili yeye anataka kusupport kitu kama hicho, and I took it cool.
Nilichohisi
I like to perform and to support my brother, and that's why I'm here.
Okay.
Yes.
MB Dog amesema unaimba same time, lakini ulishiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye uandishi kwenye hii nyimbo?
Kwenye uandishi nadhani kwenye beat mimi ndo nilishiriki kwenye beat, making of the beat, that's it.
Okay.
Lakini kwenye mistari na kila kitu na uandishi na kila kitu MB alikuwa peke yake. Haikuchukua maybe siku moja ilichukua, yeah, one day only.
siku moja
Yeah, one day akawa amemaliza na akanitumia, nikawa nimesikia, nikamwambia this is well done to go. Yes.
Sawa.
Yeah.
Okay, Seif, hongera sana.
Thank you.
Kwa mara ya kwanza umeweza kuperform kwenye jukwaa hapa Manzese, lakini watu walikuwa wanashabikia kwa kiwango kikubwa sana wakati una perform nyimbo zako.
Ndio, yes. Yeah.
Ukafikia stage mzuka ukapanda mpaka unataka kumwaga hela. Labda hiyo kwako unachukulia vipi kwa mapokezi yao makubwa?
Maana MB amenisifia sana kuhusu hichi kijiji kinaitwa Manzese. Amesema kuwa yeye ndo alitokea hapa na pia hata kustop yeye, unajua MB tunakuwa tunafanya kazi pamoja kule Oman. Yeye ni he's same in my company, Prominent Line, sisi ni construction company. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya kazi pamoja kule, anakisifia sana hichi kijiji. Na I feel now kitu nataka niwape hichi kijiji. Umeelewa? Kwa hiyo sikuweza kucontrol myself, you understand? And I still promise I have a lot of things to do for these people. You understand? And I'm sure that I will do my best for them. Yeah.
MB Dog, what next? Tumeanzia Manzese, labda kuna plani zozote kuelekea sehemu nyingine baada ya kutoka nyumbani kabisa Manzese, sehemu ambayo pia umekulia?
Ya, nafikiri ni plan ambayo itakuja baada ya kukaa, lakini niliona kwanza nilifanya hili kwa sababu hata yeye huyu kaja na siku hizi amekuja kwa ajili ya jambo hili, kesho kutwa anarudi zake. Kwa hiyo nafikiri badala ya hapo mchoro utaendelea, nafikiri itakuwa ni kitu cha uendelevu, kwa sababu unajua sehemu ni nyingi na watu wanataka kuniona, mimi nataka wanione pia, kwa sababu na mzigo mpya kwa ajili yao. Yo, hivyo yani.
Okay. Sawa, chochote kwa mashabiki zako kuhusiana na project hii ambayo pia umeiachia siku ya leo na project zingine?
Yaani nawapenda sana na wao wanipende, alafu nipo kwa ajili ya kufanya sasa. Unajua siku ni nyingi, muda umepita na wametamani kunisikia, umesikia watu bwana, mbona watu bwaga bwana, watu angushe bwana, ndio watu mamind wengine shuka, lakini ni kwa sababu kitambo ambacho kimepita. Ila kwa sasa hivi nachotaka kuambia mimi niko na wao kama wao watakuwa na walivyokuwa na sisi, kama alivyokuwa mama, sisi tupo na yeye na yeye yupo na sisi. Kwa hiyo ni kazi tu kazi. Ndugu yangu kaja na akasema bwana dogo, utafanya sasa hivi kwa namna yoyote utafanya hii game, so wawe tayari kwa hilo tu.
Asante sana mzee wangu.
Shukrani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.